Naam, shukrani sana mtazamaji wa runinga MBCI popote ulipo, hujambo na karibu. Ni kwenye kipindi cha Mwanga Uongozini. Mtazamaji, ni kipindi chako cha kuangazia masuala ya uongozi katika nchi yetu ya Kenya na katika maeneo tu mbalimbali, na vile vile kuweza kukupatia nafasi na mchango kuweza kushirikishwa katika mdahalo wa uongozi, tukisisitiza na kuhimiza ya kwamba ni vyema tuweze kuwa na uongozi bora na sio bora tu uongozi. Na siku ya leo tunataka tuweze kuangazia hali ilivyo, hali ya kitaifa. Kuna masuala tu mbalimbali ambayo yameendelea kugonga vichwa vya habari, tunataka tuweze kuyaangazia. Kuna swala hili la mswada wa fedha wa mwaka 2023 umegonga vichwa vya habari, tunataka tuweze kuendelea siku ya leo kuangazia kwa kina zaidi. Kuna swala hili vile vile kuhusiana na uhusiano kati ya mrengo wa serikali na vile vile upinzani, na ni vipi ambavyo unaweza ukatatiza ama kuboresha utendakazi katika nchi yetu ya Kenya, na vile vile masuala haya na madai ya kwamba kuna jamii tu kama moja ama mbili ambazo ndizo ambazo zinapatiwa nafasi nyingi sana za ajira katika nchi yetu ya Kenya. Naam, ni masuala ambayo tutakuwa tunaangazia, na siku ya leo tuko na mgeni ambaye atakuwa anatusaidia sana kuangazia swala hili kwa kina zaidi, naye ni mbunge wa Nakuru Mjini Magharibi ambaye ni Mheshimiwa Samuel Arama. Tuko naye hapa hivi siku ya leo aweze kutupatia darubini yake ya masuala haya ambayo ni nyeti katika nchi yetu ya Kenya. Mheshimiwa, shukrani sana kwa kuwa nasi siku ya leo na karibu sana katika kipindi cha Mwanga Uongozini.
Asante sana. Asante sana kufika hapa kwangu.
Naam, asante sana.
Nashukuru sana.
Mara ya mwisho wakati ambapo tulikuwa tunafanya kipindi ndio ulikuwa uende sasa kwenye kidumbwendumbwe na ukaweza kushinda.
Na unakumbuka nikakuambia atashinda, nikashinda.
Naam.
Asante sana.
Ulikuwa na imani sana, lakini vile vile mheshimiwa, mrengo wako vile vile ulikuwa na imani kubwa sana ya kwamba utashinda.
Mrengo wangu.
Yeah. Mrengo wa Azimio.
Mrengo gani sasa? Azimio.
Wewe mwenyewe ulikuwa na imani ya kwamba utashinda katika Nakuru Magharibi?
Unajua lakini sasa unajua ni Jubilee si Azimio. Mimi Azimio walienda wakaniwekea candidate ODM. So hatuwezi kusema nilikuwa Azimio, mimi nilikuwa Jubilee, na hao walikuwa ODM.
No. Lakini Jubilee vile vile ilikuwa ndani ya Azimio.
Lakini unajua hakuna chama inaitwa Azimio. Hiyo ndio kitu moja natakikana watu wajue ya kwamba Azimio party hakuna.
Okay.
And unajua sisi tulifanya makosa kubwa sana kama hiyo maneno ya kusikiza party leaders. Mimi nilisikiza Uhuru Kenyatta sana. Akanieleza akasema nataka tuingie Azimio, lakini nikamuuliza tunaingiaje Azimio na mimi nasimama Jubilee na ODM ameleta candidate.
Okay.
Na unakumbuka hiyo tulikuwa candidate moja anaitwa Bwana Ochoki ni Mkisii, Arama Jubilee ni Mkisii. So you can imagine vile ingeenda kama singekuwa pengine mtu nilikuwa na imani na watu hii makabila ngine na Wakisii, I could have lost. So and several times niliambia Raila Amolo Odinga akikuja hapa campaign, nilikuwa namueleza, anasema tukienda hii njia bwana Papa, utafanya mimi nipoteze kura, wewe toa mtu yako ama mimi nitoke uache mtu yako.
Baba.
And because tulikuwa na imani ya kwamba tutaunda serikali, we were very sure and
Hata wewe binafsi.
I was very sure that William Ruto
Lakini kile ambacho unataja ndio unafikiria kwamba ni baadhi ya makosa ambayo yaliweza kuwagharimu kupoteza hicho kiti.
ya ni makosa kubwa sana. No. I think ni kama William alikuwa amejipanga. Then I think kulikuwa na shida ya candidates competing against each other from the Azimio coalition.
Okay.
You can imagine Nakuru Town West tunasimama, mimi ni Mkisii, Ochoki ni Mkisii, yeye Ochoki anasimama na ODM, Alafu Arama anasimama na Jubilee.
Ni Jubilee, naam.
Tuna depend kura ya Wakisii, Wajaluo, Waluhya.
Naam.
So at the end of the day we started competing against each other. Mimi mara mingi sana nilikuwa nasimama hata hapa kwangu. I think I wish you could have come here. Iko ile tunasema kanisa, iko kanisa fulani wanga tunaanza wakati ya kambi. Hata watu ndio wanaanza.
Nafikiri kuna wakati tulikuja mahojiano na tukapata.
Ile watu walikuwa wengi. So several times mimi nikienda huku nje nilikuwa napigia Raila debe sana. Nasema patia papa kura, papa ndiye atatuokoa nini nini, kwa sababu I really believe in unity ya kwamba kwa sababu party leader wangu Bwana Uhuru Muigai Kenyatta ameniambia tuingie Azimio tufanyie campaign candidate wake huyo anaitwa Raila Amolo Odinga.
Naam.
Nikasema wacha nifanye tu, nikaendelea kumfanyia, lakini several times mimi nilikuwa nasema Raila apigiwe kura, lakini Raila alikuja hapa several times, hakuna wakati alisema Arama apigiwe kura.
Lakini okay.
Unajua ni kwa nini? Kwa sababu pia alikuwa na candidate yake.
Naam.
So Ndio naona watu wanapiga kelele, wanasema ati sasa kwa nini Jubilee mnataka kutoka Azimio? Mi naambia watu hakuna chama inaitwa Azimio. We were competing wakati tulikuwa kura.
Naam.
Sasa kila mtu amerudi kwa chama yake. Mimi nimerudi Jubilee, ODM wameenda ODM from other places. And because we were competing against each other, you cannot tell me that I will be happy. So mimi nimerudi Jubilee. Ndio naona juzi tulikuwa tumesema kwa sababu pia sheria inasema if a president retires after 6 months is supposed to exit from active politics.
Naam. Okay.
So because my party leader, Honorable Uhuru Muigai Kenyatta, by the constitution and by law, he has exited now from being in active politics.
Right.
That's why tumechukua Sabina Chege. Sabina Chege tumuweke hapo akalie kidogo as we organize ourselves so that ndio tuone kama tutaitana the normal process of ratifying, then tumuweke akuwe party leader so that ndio tutafute the like-minded parties like UDA, iko ANC, iko Ford Kenya, so that we come together for the purpose of pushing our country forward.
Naam. Wakosoaji wenyu mheshimiwa wanasema kwamba mumesaliti chama cha Jubilee na mrengo mzima wa Azimio na
Sasa tumesaliti nani? Kwa sababu if we are 28 members of parliament, sisi ndio tumechaguliwa. Who else can come and tell us that nyinyi watu members of parliament 28 who have been elected, this is how you should behave? And I told you Azimio is not there. Because Azimio, kama Azimio ingekuwa, then they could have registered Azimio as a party.
Okay.
They didn't. If I could be an Azimio member of parliament, mimi singekuwa na shida. Lakini saa hii Azimio ilikuwa actually it was not there in the first place. Because if you look at the ballots, hakuna Azimio. Azimio ilikuwa ni presidential candidate peke yake. Lakini these other aspirants, unakuta Nakuru Town West, Honorable Samuel Arama vying on Jubilee ticket.
Jubilee ya
Dr.
Ochoki ODM.
Choki ODM. So Azimio iko wapi hapa? So hakuna kitu ilikuwa na Azimio, it was just Uhuru Kenyatta. As we talk today,
Okay, kile ambacho labda wanamaanisha mheshimiwa ni ya kwamba pale awali kabla ya uchaguzi mlionekana ya kwamba mlikuwa mnawafuata ama ile loyalty yenyu ilikuwa kwa wale viongozi, aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta na
kila mtu alikuwa na party leader wake. My party leader is Uhuru Muigai Kenyatta. I was following what he was saying.
Okay.
I can never follow what Raila says because Raila is not my party leader. How does he become my party leader when I was fighting against his candidate who was Dr. Choki? He's not my party leader. And you know that's why we are telling people that once you have been elected, huo uko na kichwa na bongo yako. Wewe ndiye inatakikana you use your brain and see how you are going to conduct yourself. And in any case, nani ameambia watu ati ikifika 2027 nitakuwa na chama ya Jubilee? Nani amewaambia? People change positions. I started being a member of parliament on ODM ticket.
Yeah.
I changed nikaingia Jubilee 2027, 2020, 2017.
Okay.
2022 bado niko hapo. Nani aliwaambia siwezi kuhama Jubilee niende chama ingine so that ndio niende niambie ati tunataka kusikiza vile losers wanasema? Do you know why I'm saying losers?
Naam.
Every time people come together, wakati tunaenda kura, people come together. Kila mnaanza kupanga vile mtaenda kura. So sisi tulikuja pamoja, watu ya Uhuru Kenyatta na watu ya Raila, watu ya Kalonzo, watu ya Martha Karua, tukakuja pamoja tukasema wacha tuende tushinde hii watu.
Okay.
Deputy president ako pande ile, ako na watu yake pia. Wacha tukuje pamoja tushindane. Na mashindano unajua si uadui. We are not enemies when we are competing against each other. Nani ameibuka mshindi? Ni William Samoei Ruto. Nani ameibuka mshindi Nakuru Town West? Ni Samuel Arama.
Samuel Arama.
Sasa wale sisi tumeshinda, tumekuja pamoja. Lazima tukuje pamoja kwa sababu sisi tumeshinda.
Okay.
That's why mimi nasema maandamano siwezi kuenda, because when I look at maandamano, mimi naona kama maandamano ni ya wale wamepoteza. And you can agree with me. Ni nani yako maandamano yule ameshinda kura? Si wamepoteza. So kama wamepoteza, Hauwezi kuanza kutuambia sisi tuenda hapo tuanze.
Naam. Labda mheshimiwa nakuelewa, lakini labda kuna wale ambao wanafikiria kwamba kabla ya uchaguzi, kwa sababu ulikuwa unahusishwa sasa na wale viongozi wa Azimio ambao walipoteza, lakini wanafikiria kwamba pale mwanzoni kuna zile falsafa ambazo labda ulikuwa umeziamini, kuna ile misimamo ambayo walikuwa nayo ambayo wewe mwenyewe ulikuwa unaona ya kwamba inaboresha ama inaweza kuwa ya manufaa zaidi katika nchi yetu ya Kenya. Sasa wanashangaa inakuwa vipi labda umebadilika kwa sababu tu ya kwamba labda wameweza kupoteza.
Lakini sasa wacha nikuulize, okay, kila mtu ukienda you have your own manifesto. Ukienda kura lazima unaambia you have your own manifesto. Kama ile ya Raila alikuwa anasema yeye akichukua atapewa watu wala wajiwezi 6,000.
6,000. Naam.
Now na mimi nilikuwa kwa hiyo mrengo, lakini yeye ameshindwa.
Yeah.
Na William Ruto alikuwa amesema ni bottom up, kuanzia chini kwenda juu.
Mpaka juu.
Hii anasema watu maskini, aone vile atasema, akasema Hustlers Fund. Sasa mimi Arama nimeshinda kura, nitaambia watu nini manifesto ya Raila? Nitaambia watu nikikuwa wapi? Watu kura teli itasaidia sisi nyinyi. Nienda nimsimame watu niwaulize niwaambie Raila alishindwa kura lakini 6,000 itatoka wapi? So we must go back and hear watu ya KK manifesto yao ilikuwa inasema nini, kwa sababu mimi nimekuwa elected, niende ni kwa sababu I know what they were talking about.
Okay.
Even if I was not there, now I'm forced to be there because the very people wale walinipigia kura na wale hawakunipigia ndio pengine ndio walipigia William Ruto, wale walipigia Raila they lost, wale walipigia William Ruto wakashinda. So we come together so that tuone hii KK manifesto yao inasema nini, because at the end of the day is service delivery to people. So are we going to deliver service to people we deny KK na wao ndio wameshinda na wao ndio wako na manifesto yao? So lazima tuende kwa tuulize manifesto yao ilikuwa inasema nini, tujifundishe so that ndio everybody afaidike.
No.
Like I can tell you, before we went to elections, CDF ilikuwa imetolewa. CDF ilikuwa imetolewa na hata nyinyi mnajua.
That's true.
But when the KK government came into power, they returned it. Now mnataka tukatae tuseme kwa sababu sisi tulikuwa pande ile, so we cannot appreciate CDF simply because Raila alikuwa na Uhuru Kenyatta, CDF ilikuwa inatolewa, lakini William Ruto amekuja amerudisha. So tunataka tuende kukataa tuseme hapana. Sasa kwa sababu sisi tulikuwa pande ile ya Azimio, hatutaki maneno ya KK, we start opposing, and the person who will be opposing ni ile mtu amechaguliwa kama mimi.
Okay. No.
So where would I leave my people? So we don't just oppose things for the sake of
Kwa hivyo hii dhana ambayo labda wakosoaji wenyu wako nayo kwamba ni ule uoga wa kukua upande wa upinzani ni dhana potovu.
nani huyo.
Kuna wale ambao ni wakosoaji wenyu ambao wanasema ukiona hao
Lakini wacha nikuulize, if you have lost, what do you think you can be telling people? You know my language is very different from that person who has lost.
Zwini.
Kwa sababu ile mtu amepoteza. You know there are people who lose and they have never agreed that they have lost. Iko watu wanapoteza lakini hawawezi kukubali kama wamepoteza. Even in my own constituency. Ukienda uulize wakati nilishinda 2013, because I was green in politics. And everybody was shocked because ile watu nilishinda ni watu walikuwa councillors, walikuwa wengine mayor, ile Maisiba, yule alikuwa anaitwa Surau, nani, I defeated them in 2013. And na mimi nilikuwa nafanya biashara hapa, nikienda hapa wakikuwa wadosi.
Okay.
So they could not believe that I could have won. And wote wakasema nimeiba. And you know me, I didn't know how kura inaibiwa aje. Mimi hata nilikuwa naenda kuongelesha watu na kuwasaidia wakanipea kura. Hiyo maneno ikaishia hapo. Tukakuja 2017. People even went to court. Even 2022 watu wanasema bado mliiba. And you know, mimi niko kwa Azimio. Watu ya Azimio wanalia, wanasema wameibiwa kura. Ati Raila Amolo Odinga ameibiwa kura. Wanasema those members of parliament wale walishindwa na UDA in Central, let's say Mount Kenya. You know Mount Kenya, all of them UDA swept Mount Kenya.
Okay.
Wanasema William Ruto aliiba huko. So na mimi hapa Nakuru, they all swept except two constituencies out of 11, two ndio mimi nilibaki na mama mrembo MP ya party.
Yeah.
Na unajua Ngunjiri, Honorable Ngunjiri ni rafiki ya president sana. Unataka kusema kama William alikuwa na njia ya kuiba, Angewaja asiniibie.
Yeah. Kweli.
Mbona hakuniibia? So what I'm telling you hii story ni kwa sababu hakuna kura inaibiwa. Watu wanashindwa kura, lakini wale wameshindwa ndio wana mislead voters that mimi niliibiwa, mimi ningeshinda Arama lakini nikaibiwa.
Exactly.
That is the truth of the matter.
Okay.
Ile mtu nimeshinda kura, yule ana complain, mtu ya ODM alipata kura 3,000 na kitu, mimi nilipata 35, lakini pata alikuwa analia anasema nimemuibia. So you can imagine that big difference of 30,000 votes.
Yeah.
Mtu anasema bado umeiba. Kuiba ni lugha ya ile watu wanapoteza. Raila Amolo Odinga alipoteza squarely because of the blunders ile ya Azimio walifanya.
Okay.
One, Raila Odinga thought that the deep state would help him. Eh? Ile ulikuwa unasikia deep state. Raila Odinga thought that when he has the government on his side, he is going to win. But William Ruto worked hard by telling people that anataka kuunda serikali ya maskini.
Kutoka maskini, naam.
Eh? Na unajua maskini ndio wengi nchi. So maskini walipeana kura kwa sababu uchumi ilikuwa imeenda juu sana wakati hiyo. I even get surprised when I see people saying that uchumi imeharibika. Saa hii uchumi iliharibika wakati Raila walifanya handshake na Uhuru Muigai Kenyatta. Mafuta ilikuwa pesa ngapi? Unga ilikuwa pesa ngapi? What the government did, which inatakana tueleze watu sasa wajue nini yalifanyika, ndio ile unga ikarudi chini. The government is starting giving money. Tunaita subsidy ile walikuwa wanapeana pesa na wakaanza kuweka, but it's an expensive thing to do.
Okay.
So what the government has done, wamesema wanatoa hiyo pesa because we are spending 8 billion every month. If we continue like that, we can never grow this country. Afadhali watu wapate shida kidogo as we try and see whether we can have our own maize na vitu kama hiyo. That's what the KK government is doing. But you can find the very people who were problem, who actually what were shida because of the handshake. Because let me tell you, in any government in this world, you must have opposition.
Okay.
Kazi ya opposition ni gani? Ni kuweka the government of the day on toes.
On toes.
Now, when Raila shook hands with the former president, so there was no opposition. Because if there was a opposition, then we could have known that the deputy president by then, who is the president now, being put aside from running of the government in which they formed together with the president. Remember, wakati hao walikuwa wanakuja pamoja, mimi sikukuwa. Me, I joined them in 2017. Otherwise, 2013 I was in the opposition. Wakati waliletana shida kabisa, I think I could say Uhuru could be a less person, eh? Is less. That's why he shook hands, so that he didn't want hataki maneno ya kusumbua.
No.
Mi naona kama hataki maneno ya kusumbua, ndiye alisema wasalamiane, maneno yake ikuwe rahisi, akimaliza atoke. So Raila, wakati tunafanya campaign hii ya 2022, uliona hata bunge, several members of parliament were whipped from committees or they were changed. You could see provincial administrators, some of them were being forced to campaign for Azimio. So I think somehow it is like these provincial administrators pale kwa openly wanasema Azimio, lakini ikifika usiku wanasema KK.
KK. No.
Unajua ni kwa nini? Kwa sababu pia hao wadosi yao wakubwa, they are seniors in Nairobi, they were forcing them. So Raila thought that now because we have the system, we have deep state, tutaenda kura. They didn't go and campaign properly huku chini ndio wapate kura. So that's why he lost.
Naam.
Na kama William alikuwa anaiba kura, I'm thinking that yangeiba na hiyo 200,000. He could have stolen more.
Ingekuwa kura mingi.
Because he could have had a system ya kuiba, then he could have stolen more votes. If we had the system ya kuiba, then hata mimi angeniibia because hapa ni Rift Valley.
Naam. Yes.
He was even campaigning against me and you know it.
Naam.
Several times when he came here, even the deputy president came here, they said, "Don't vote in Honorable Arama because ni mtu ametusumbua ako Mandela, ako ni mtu ya Matiang'i." You know, they were ni mtu ya Matiang'i, ni mtu ya Uhuru Kenyatta. And you know, it's true, Matiang'i was my friend, Uhuru Kenyatta was my friend, so they didn't want me. I'm sure kama iko njia watu wangekuwa naiba kura, hata mimi wangeniibia weke mtu mwingine. But you can see walileta Kamau, nikamshinda na over 5000 votes. So there is no way I could have won with that margin. They could have surely stolen for someone.
Kweli kabisa mheshimiwa, acha tuchukue pumziko la muda mfupi hapa hivi, alafu tutarejea na mengi zaidi. Kuna swala hili la mswada wa fedha wa mwaka 2023, na unavyosema ya kwamba lakini Wakenya saizi wanahisi ya kwamba huu mswada unaenda kuwalemaza kabisa katika maisha yao ya kiuchumi. Wanasema kwamba hivi sivyo vile ambavyo walidhania hii serikali ambayo umesema ya kwamba inatoa chini na kuweza kuweka Mkenya pale juu. Nataka niweze kusikia maoni yako na hilo swala vile vile la upinzani. Je, ni kwa sababu hatuna msingi thabiti wa upinzani katika nchi yetu ya Kenya ama inakuwa vipi? Na je, kama ni kweli kabisa hakukuwa na dosari yoyote katika uchaguzi uliopita, haya maandamano ambayo yanashinikizwa na mrengo wa upinzani, je, yako na msingi wowote ama ni kwa manufaa yao ya kibinafsi? Mheshimiwa, utakuwa unatuambia hayo. Tunazidi hapa hivi katika kipindi cha Mwanga Uongozini siku ya leo. Niko na mbunge wa Nakuru Mjini Magharibi, Mheshimiwa Samuel Arama. Angazia tu taswira iko vipi katika hali ya uongozi katika nchi yetu ya Kenya siku ya leo.